Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo jana tulitaja mwanzo kuhusu vipi Allah subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi mtume wake, akawa huyu mtume kabla hajakuwa mtume ambaye ni Muhammad ibn Abdullah hakuingia kwenye mambo ambayo watu wake walikuwa wanayo, mambo ya upotofu. Vile vile tukataja sira ya mtoto wake wa kulelewa ambaye ni Zaid ibn Harith na kisa chake. Leo tutaendelea. Kwa hivyo baada hapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema, alioa akiwa miaka 25. Tukasema akaruzukiwa mtoto wa kwanza ambaye ni nani? Al-Qasim. Al-Qasim akafariki alipokuwa mchanga. Kisha akaruzukiwa binti yao wa kwanza Zainab. Kisha akaja nani? Ruqayya. Kisha akaja nani? Tumefika sasa hapa muda wa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika katika miaka 33 32 hivi, akaruzukiwa na Ruqayya binti yake wa pili, Ruqayya binti Rasulillah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 35, kulitokea jambo ambalo ni jambo muhimu sana, ni katika mipango ya Mungu kumtayarisha huyu Muhammad ibn Abdullah awe nani? Awe kuja kuwa Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Kwa hivyo jambo hili ni jambo gani? Ni kule kwa ile Al-Kaaba, Kaaba Sharifa, kuvundwa, kuharibika, likaja likajengwa tena. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wa miaka 35, hili Al-Kaaba lilivundwa, na historia ya Makka tumeipitia tayari. Kwa ambaye alikosa darasa hiyo aregelee, ni muhimu sana ujue historia ya Makka, huu mji wa Makka ulianza vipi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwenye surat Ali Imran, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil'alamin. Katika surat Ali Imran aya ya 96 Allah asema, kwa hakika nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa sababu ya Allah, msikiti wa kwanza ni ule ambao ulikuwa wapi? Bakka. Na huu mji wa Makka kabla kuitwa Makka, mwanzo ulikuwa ukiitwa Bakka, ukiitwa Bakka. Mubarakan, nyumba ambayo imejaa baraka, wa hudan lilalamin, na uongofu kwa wote ambao wapo kwenye dunia hii. Na katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhum kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ni sahihi, ilipokewa na Bukhari na Muslim, aliulizwa, alisema Abu Dharr, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayu masjidin wudi'a fil ardi awwalu, ni msikiti gani uliojengwa kwenye ardhi hii wa kwanza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almasjidul haram, almasjidu alharam, ni msikiti mtukufu, ni msikiti mtukufu, almasjid alharam ulioko Makka. Hili Kaaba wakati huu sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye miaka 35 kulitokea mafuriko. Kulitokea nini? Mafuriko. Na haya mafuriko yakaja yakalitingisha al-Kaaba, yakaharibu kuta zake, yakaharibu kuta zake, likawa karibu kuanguka. Ile al-Kaaba likawa karibu kuanguka, kuporomoka. Na kabla ya hapo Siku moja katika hao wanawake Makuraish aliingia kulifukiza Al-Kaaba, aliingia na chetezo. Katika kulifukiza kukatokea ajali, likashika moto Al-Kaaba, kwa sababu ndani yake kulikuwa na mbao, zile nguzo nyingine zilikuwa za mbao. Na asema hapa, wakanat al-Kaabatu radman fawqa al-qama, na hili Al-Kaaba lilikuwa limejengwa wakati huo kwa haya mawe yalikuwa yamepangwa kwa uzuri, lakini hayakutiwa simiti baina yake. Yani haya mawe unajua kama tunavyoita Kiswahili cha kwetu matofali, brick, yakipangwa vizuri si lazima itwe simiti, yanashikana vizuri. Kwa hivyo Al-Kaaba ilikuwa limejengwa hivyo. Kwa hivyo ilipokuja haya mafuriko na ilipoingia huu moto, likawa sasa la poromoka, likawa la poromoka. Wakaitana Makuraish katika mahala pao maarufu walipokuwa wakikutana, ni kama nini? Ni kama bunge lao, Darun Nadwa. Wakaitana wakubwa makabila yote, akasema nyumba ya Mungu hii, na muona miaka 35 iliyopita sisi wengine tulishuhudia vipi Allah alihifadhi nyumba yake walipokuja Abraha na jeshi lake la ndovu. Kwa hivyo lazima tuiangalie nyumba ya Mungu. Wakakubaliana kulijenga Al-Kaaba vizuri kwa sababu ni jukumu lao. Wakasema lakini hii nyumba ya Mungu, mlimuona Allah alimwangamiza vipi Abraha na jeshi lake. Kwa hivyo hapa jamaa, tusitie pesa za haramu. Hizi pesa zetu za riba, pesa zetu za kuiba, pesa za hawa wanawake wetu ambao wajiuza kwa uchafu, hazitoingia kwenye Al-Kaaba. Basi wakakusanya, angalia katika ujahilia wao walikuwa vile vile wanao akili kidogo, wakakusanya pesa huko na huko, zikapatikana pesa. Sawa, zikapatikana pesa. Ulipofika wakati sasa lazima tuliporomoshe tujenge tena, wote wakaogopa, wote wakaogopa, akasema sisi wengine tunaona yaliyompata Abraha na jeshi lake, mimi sisongei, siivundi nyumba ya Mungu. Wote wakaogopa. Akasimama Al-Walid ibn al-Mughira, Al-Walid ibn al-Mughira kutoka kabila la Banu Makhzum, al-Makhzumi. Na huyu Al-Walid ibn al-Mughira ndiye babake Khalid ibn al-Walid, saifu min suyufillah. Sawa, Al-Walid alikuwa katika mabwana wao Makuraish. Akamwambia, kwani sisi anuridu al-islah am al-hadm al-bait, sisi tunataka kulisuluhisha, kulijenga vizuri, ama tunataka kuliporomosha tu nyumba ya Mungu? Kajibu, sisi tunataka kulitengeza vizuri. Akasema basi Allah hawezi kumwangamiza yule ambaye atakutengeza nyumba yake. Wakamwambia, Walid, sisi hatusongei. Akasongea yeye Al-Walid, wote sasa wankaa wamwangalia, wajua kwa huyu ataangamizwa tu. Akaanza kulvunda Al-Kaaba, atoa yale mawe, akaambia angalieni, hakuna kitu. Asema sisi hatusongei. Wakasemezana, wajua nini, tutakaa siku hii ipite, usiku uingie, tuangalie, labda Allah atamwangamiza huyu Al-Walid usiku. Basi hakuna aliyesongea mpaka siku ikaisha, usiku. Asubuhi wakiamka, Al-Walid akaamka naye mzima. Wakasema basi hakuna neno kweli, madamu sisi tunataka kufanya nini? Kuitengeza nyumba ya Mungu, hatutaki kuivunda, twaivunda ili kuitengeza. Basi ndo kazi ikaanza, basi ndio kazi ikaanza. Wakaanza kuyatoa yale mawe, kuzitoa zile mbao, mpaka walipofika kwenye msingi. Na kama tulivyosema, msingi katika darsa zilizopita ndio msingi wa kwanza kujengwa duniani, msingi wa msikiti wa kwanza ndio ule msingi ambao baadaye uliwekwa na Adam alayhi salam, kisha baadaye akaja akauinua nani? Ibrahim alayhi salam, ndio likajengwa ile Kaaba. Sasa limevundika, wakafika kwenye huo msingi. Wakifika kwenye msingi wakaona kuwa kuna mawe makubwa yaliyoshikamana vizuri sana. Basi mmoja wao akachukua mtaimbo, Akautia ili kuyavunja na mawe, ataka kutoa na msingi pia. Kutia ule mtaimbo baina mawe mawili ya msingi, sasa sio haya mawe ya juu. Kuinua ule mtaimbo, ikaja zilzala, zilzala, Makka nzima ikataharukishwa. Yule jamaa akawata ule mtaimbo akasema msingi hatuugusi basi. Allah manake alikuwa waambia msiguse msingi. Wote walitingiswa vizuri. Ule msingi wakauacha, wakaanza sasa kulijenga Al-Kaaba katika nini? Kutokea katika nini? Pesa za halali. Pesa za halali. Kwa hivyo wakaligawanya Al-Kaaba, wakaigawanya kazi, kwa sababu mwishoni mwanzoni wao ni watu wenye ukabila, na kama tulivyoeleza system, hukuma yao, serikali yao ilikuwa serikali ya ukabila. Ndivyo Waarabu walivyokuwa wakijihukumu, kabila hili na kabila hili na kabila hili, kabila hili, kisha sote ndo Quraish. Basi upande wa mlango, upande huu mlango wa Al-Kaaba ikawa Bani Abd Manaf, kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bani Abd Manaf na Zuhra. Zuhra wakawa wao ni nani? Zuhra wakawa wao ni baina ya Rukn al-Aswad wa Rukn al-Yamani, baina mlango na Rukn al-Aswad afwan. Kisha Rukn al-Yamani, hii pembe upande huu wa kuelekea Yemen, Rukn al-Yamani ikawa ni Bani Makhzum, kabila huyo al-Walid ibn al-Mughira, na makabila mengine Makuraish wakaungana hivyo. Huku mwanzo nyuma kwa Al-Kaaba ikawa Bani Jumh, Bani Jumh na nani? Na Banu Sahm ambao ni kabila la nani? Bani Amr ibn Hashas ibn Ka'b ibn Lu'ay. Upande wa Hajarul Aswad, afwan si Hajarul Aswad, upande wa Hijr Ismail, upande wa Hijr Ismail ikawa kabila la Bani Abdiddar, Bani Abdiddar. Hijr Ismail leo ukiangalia Al-Kaaba leo, Al-Kaaba ni jengo hili, hili ni Al-Kaaba tuseme. Hapa mbele ama hapa pambezoni hakuna ukuta huu, kuna ukuta unkuja hivi kama duara, kama round hivi, duara nusu, semi circle kama mnavyosema kizungu. Ndani hapa singine watu huswali, ila Al-Kaaba kuna nafasi, kuna kilango kidogo, kisha kuna ukuta. Hii inajulikana kama Hijr Ismail, tutaeleza. Kwa hivyo upande wa huku wakawa nani? Wakawa ni Bani Abdiddar ibn Qusay, Bani Abdiddar ibn Qusay na Bani Asad ibn Uzza na Bani Adi ibn Ka'b, wakawa wao ni nini? Wamepewa Al-Hatim. Al-Hatim ambao ni upande mwingine, hii ni Hijr, upande wa huku ukawa ni wao. Kwa ufupi, waligawanya kazi ili kila mmoja pia apate sharaf, usharifu wa kujenga nyumba ya Mungu tukufu hii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye pia alishiriki, alisaidia watu wake Banu Abd Manaf kama tuliotaja, ambao walikuwa upande huu wa mlango huu, upande huu wa mlango alikuwa akibeba mawe kama watu wengine. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa yuaeleza baadaye kuwa yeye ni mtume, aeleza kisa hicho. Hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, hadithi ya Jabir, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitueleza siku alipolijenga tena Al-Kaaba, asema nilikuwa na nani? Na ammi zangu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, Hamza na wengine, tukibeba mawe tukienda tukilijenga Al-Kaaba. Mara moja ammi yangu Al-Abbas, na tumemtaja Al-Abbas radhiallahu anhu, alikuwa ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 4 tu. Kwa hivyo walikuwa ni kama marafiki, ingawa ni mtu na ammi yake, ni kama ndugu. Mara moja akanambia, kwa nini wabeba mawe ukaweka kwenye mabega yako? Hakuna kizuizi. Vua izari yako. Izari ni kama kikoi, kwetu sisi ni kikoi. Waarabu walikuwa na nguo, wakivaa nguo zao ni nini? Rida. Rida ni nguo ya juu kama unavyojifunika unavyokwenda umra mwanamume, ile inaitwa rida. Kisha na izar. Izar ni kama kikoi, yani ni kama kikoi, ndio ilikuwa nguo zao Waarabu. Akaambia, kwa nini usitoe izari yako, yani kikoi chako, ukifunge funge ukiweke hapa kwenye mabega, kisha utaika mawe vizuri. Kwa sababu ilikuwa ni watu hawana haya, kama tulivyotaja, ilikuwa ni watu Kwenda uchi ni jambo la kawaida, jambo la kawaida. Basi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikakivua kikoi changu kukiweka kwenye mabega, Allah akaniangusha nikashikwa na kama kifafa nikazimia. Na hadithi nyingine nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, macho yangu akainuka kwenda mbinguni, nikasema nikaanza kuwauliza, izari izari, nifinikeni nifinikeni na kikoi changu, wakanifinika. Asema na sijaonekana tupu tena kuanzia siku hiyo, sijaonekana tupu tena kuanzia siku hiyo. Ni katika yale mambo tuliyotaja jana, Allah kumhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Basi haya makabila yakaendelea kulijenga Al-Kaaba mpaka wakaliinua, kuliinua, lakini kuliinua wakaja wakaona kuwa kama tulivyosema hizi pesa zao za halali, walisema nyumba ya Mungu hatuijengi isipokuwa kwa halali, hazikutosha kuliinua Al-Kaaba katika msingi wake uliowekwa. Kwa hivyo wakalijenga hivi Al-Kaaba, lakini upande huu wa mbele ikawa pesa zinkwisha. Kwa hivyo ndio ukaona kile kikuta ambao kimewekwa leo, ambao tumesema inaitwa Hijr Ismail, kile kikuta ambao kimekuja hivi sehemu circle, duara nusu Kiswahili, ambao watu wengine waingia hapa kwenye huu mlango watu wakaswali hapa. Hili ni Al-Kaaba. Mwenye kuswali pale kama aliswali ndani ya Kaaba. Hii lote ni Kaaba atakaofahamu. Lakini ilijengwa vile kwa sababu Makuraish walikuwa wamesema tutatia pesa za halali tu nyumba ya Mungu, hazikuwa za tosha. Ndio maana kikaekwa kile kikuta kuonesha watu kwa huu ndio mpaka wa Al-Kaaba. Tumefahamikiana? Nadhani tumefahamikiana. Basi wakalimaliza kujenga upande wa huku na wakabadilisha. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili Al-Kaaba, na haya maneno ayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiza vizuri. Baada kuwa sasa yeye atakuwa mtume, hapa hajakuwa mtume. Baada ya kupewa utume watampiga vita, atatoka aende fanye hijra akae Madina, kisha Uislamu ukue uwe na nguvu, kisha waregee fathu Makka, waikomboe Makka, itolewe masanamu yote, Kaaba lisafishwe na masanamu. Baada ya kurejea sasa, wakati huo miaka miwili kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha mke wake, kama sikuwa hawa watu wako waanza kuingia kwenye dini hawatofahamu, mimi ningelilivunda hili Al-Kaaba nikalijenga katika msingi wa kisawasawa wa Mtume Ibrahim alayhi salam. Umefahamu? Yani mpaka huku mbele, na ningeliwekea vile vile milango miwili kama lilivyokuwa na milango miwili. Lakini hawa watu wako Makuraish tulipolijenga huu wakati huu sasa, alipokuwa miaka 35 kabla hajakuwa mtume, waliliwekea mlango mmoja tu badala ya miwili. Ha? Na huu mlango pia waliuinua, ikawa huwezi kuingia mpaka uwekewe ngazi, kwa sababu ya ubaguzi wao. Walikuwa wataka kumuingiza na wanaotaka tu, sisi mabwana ndio tutakaoingia. Lakini Al-Kaaba lilikuwa na milango miwili. Tumefahamikiana. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sikuwa hawajaifahamu dini vizuri ningefanya hivyo, lakini siwezi kufanya hivyo. Sawa. Na vile vile imepokewa kuwa Al-Kaaba alipolijenga Ibrahim na Ismail alayhimus salam, hili ambalo sasa walikuwa walivunda wao kwa sababu ya mvua na nini, lilikuwa dhiraa 9. Dhiraa ni hii kuanzia kwenye kidole mpaka kwenye kisukusuku, hii ndio dhiraa. Kipimo cha Kiarabu inaitwa dhiraa. Dhiraa 9 kuinuka juu, yani tuseme ni kama mita 7 hivi ama mita 7.5. Al-Kaaba lilikuwa urefu wake. Lakini hapo walipolijenga, angalia hawa Waarabu, badala wao kujenga kwenye msingi sasa, walikwenda juu, wakasahau huku kwenye msingi. Kwa hivyo wakalijenga dhiraa 18, likawa sasa ni kubwa, likawa sasa ni kubwa. Tayeb, Walipomaliza kujenga, ukafika wakati wa kuliregesha Alhajarul Aswad, jiwe tukufu, Hajarul Aswad. Na hili Hajarul Aswad, kabla tujaendelea, ingawa laitwa Hajarul Aswad, jiwe leusi kwa sababu ya rangi yake, imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi iliyothubutu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili Hajarul Aswad hajaratun min janna, ni jiwe la toka peponi, si jiwe la ardhi, ni jiwe la toka peponi, na lilishukishwa jeupe kabisa, jeupe kushinda maziwa, lakini kuanzia liletwe kwenye ardhi liligeuka jeusi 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 kwa sababu ya dhambi za watu, kwa sababu ya dhambi za binadamu. Hiyo ni hadithi iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Alhajar al-Aswad, jiwe tukufu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile katika hadithi iliyosahihi pia, atakayeweza kulipangusa ama kulipapasa, kuligusa Hajarul Aswad, wa ruknul yamani, na ile kona nini ya kuelekea Yemen, ruknul yamani maarufu inaitwa ruknul yamani, atakayeweza kuipangusa ama kuishika, basi dhambi zake zote hufutwa, dhambi zake zote hufutwa. Lakini haimaanishi uende ukapigane na watu pale, sasa umeingia kwenye dhambi kufanya jambo zuri, hiyo si sawa. Ukiweza alhamdulillah, kama hukuweza alhamdulillah vile vile. Kwa hivyo ulipofika sasa wakati wa kuliweka Hajarul Aswad, hawa Waarabu wakaanza kupigana. Kwa sababu nini? Ni sharaf, ni sharaf, ni karama hii, ni cheo hichi, kwa sisi kabila letu ndo tumeliweka jiwe tukufu ile. Wakaanza kupigana, wakapigana siku nzima, wakapigana siku nzima, siku nzima, hawakuwatana. Nani atakayeliweka Hajarul Aswad? Mpaka ikafika hadi makabila mengine Banu Adi ibn Ka'b, Banu Lu'ay, Banu Adi ibn Ka'b na wengine wakenda wakala kiapo cha kuua, wakaleta damu ya mnyama, wakatia mikono yao kwenye damu kama kula kiapo, kwa sisi tutamwaga damu hapa. Kwa sababu hiyo kukawa na fujo hapo, nani atakayeliweka Hajarul Aswad? Wakakaa hivyo siku nne. Subhanallah, angalia watu hawa, siku nne vita, mpaka Allah akamuongoza mmoja wao aliokuwa na akili kidogo, Abu Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumi, ambaye ni babake nani huyu Abu Umayya ibn al-Mughira? Ni babake mwanamke mtukufu anayejulikana kama Hind bint Abu Umayya maaruf Ummu Salama, ambaye alikuwa ni mke wake Abu Salama, ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonyesha. Alipokufa Abu Salama, Ummu Salama akaja akaolewa na nani? Sayyidul Alamin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mbabake alikuwa ni mtu mzima na wote walikuwa wakimuheshimu sana, wakimuheshimu sana. Akaambia, ya maashara Quraish, enyi Quraish, tukubaliane kitu kimoja. Mimi nina rai kama mzee wenu. Siku nne tunkaa hivi vita, nyumba ya Mungu twasema itwaijenga, imbakia ile Hajarul Aswad. Rai yangu mimi, tuseme leo tukae, mtu wa kwanza atakayeingia msikitini hapa Masjid al-Haram, mtu wa kwanza atakayeingia kupita huu mlango wa Banu Shaiba, Babu Banu Shaiba, Babu Banu Shaiba leo unajulikana kama Babu Salam. Waliofika Makka, msikiti mtukufu, kila mlango na jina lake. Babu Salam ndio alikuwa ukijulikana Babu Banu Shaiba. Aambia atakayeingia hapa wa kwanza, basi mwatieni yeye hukumu ama mwatieni yeye kazi hii. Hivyo tutajua ni nini?
Tutajua kuwa ni amri ya Mungu. Wakasema basi rai nzuri mzee. Wakakaa wantulia, kila mmoja mato yanelekezwa kwenye mlango wa Babu Banu Shaiba ambao leo ni Babu Salam. Mato yaelekea, hakuna anayepepesa, hakuna anayetikisa kichwa. Nani atakayepata usharifu huu? Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa shapanga tayari. Allah alikuwa yuatayarisha mambo tayari. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia aliyeingia mwanzo si mwingine isipokuwa Muhammad ibn Abdullah as-Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia wote wakasema, ameingia ambaye sote tumeridhika naye, as-Sadiq, mkweli kabisa, al-Amin, yule ambaye nini, sote tumwamini, sote tumwamini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia. Kufika pale akaelezwa, kwa hiyo ajua mambo ni haya, lakini leo tushakubaliana sisi, leo tushakubaliana. Kwa hivyo na wewe ndio uliingia. Angalia alivyokuwa ni mtu ambaye akili timamu kabisa, hakuna binadamu kama yeye. Akawaambia, ya maashara Quraish, nitafutilieni nguo. Akaletewa kitambara akakiweka. Akienda akalitukua yeye kwa mikono yake Hajarul Aswad, akaliweka katikati ya hiyo nguo kama bedsheet, yani kitambara. Akasema, litakhudhu kullu qabilatin binahiyatin min athawb, kila kabila litague mtu mmoja awashirikishe ambaye atakayeshika hii nguo kuiinua kulipeleka ile jiwe. Thumma rfu'uhu jami'an, kisha nyote muinue pamoja, mubebe kwa pamoja. Angalia akili. Wakatagua mmoja mmoja, wakauinua, wakenda nalo. Kufika pale akalitukua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka, likapigwa pigwa simiti kidogo, ikawa Allah amemuinua daraja tena, Allah akamuinua heshima tena, kwa yeye ndo ampata nini usharifu huo. Kisa hichi ni miaka 5 kabla ya utume. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 35. Allah akawaonesha kwa huyu ndio mbora wenu. Tayib, kwa hivyo hichi ndio kisa cha Al-Kaaba wakati huo, lakini nataka tujue, kuongezea tu kidogo, kwa miaka iliyopita mpaka Uislamu kuja baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, ile Al-Kaaba limetengezwa tena na tena, hasa wakati wa fitna ilipokuja, wakati wa Abdullah ibn Zubair alipokuwa yeye ndo nani, ndo khalifa wa Makka. Wakaja watu wa Sham wakalirushia manjaniki ile, kisa kirefu. Kwa hivyo limejengwa tena na tena, lakini limejengwa katika msingi huu huu, hawakulibadilisha, hawakulibadilisha. Tayib. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo Allah alimuinua daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwaka ukapita, mwaka wa pili kupita, akaruzukiwa na binti yake mwingine wa mwisho ambaye ni nani? Fatima tu Sayyidati Nisai alamina radhiyallahu anha. Fatima akazaliwa miaka miwili kabla ya utume, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam babake alikuwa miaka 37 ama 38 kwa raya ambayo ndio ya sahihi. Kazaliwa Fatima, na kama tulivyotaja Fatima lilikuwa ni jina la nani? La mamake Khadija. Kwa hivyo akapewa jina la nyanyake Fatima radhiallahu anha, ambaye tutakayemzungumza insha Allah kwa urefu, tutamzungumza kwa urefu daraja aliyopata na mapenzi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa binti yake Fatima, kwa sababu Fatima alipewa daraja ambayo hakupewa mwingine. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baadaye siku hizo Madina, Sayyidatu nisai alamina arbaa, wanawake bora kabisa, wanawake bora kabisa katika binadamu ni nani? Wanne. Asiya binti Muzahim, Asiya aliyekuwa mke wake Firaun. Maryam binti Imran, Maryam mamake Isa alayhi salam.
Khadija binti Khuwailid na Fatima binti Muhammad, yani mama na binti yake, mwana na mamake. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fadlu Aisha ala sairi nisa, na fadlu ya Aisha juu ya wanawake wote, kafadlu tharid ala sairi taam, ni kama fadla ya tharid juu ya vyakula vyote vingine. Tharid yani kwetu sisi Waswahili wa Mombasa ndo kama biriani yao, yani ilikuwa hakuna chakula zaidi ya tharid. Ha? Hakuna chakula zaidi ya tharid. Tharid inatengenezwa vipi? Unachukuliwa mkate unawekwa chini, kisha kwatiwa mboga mboga zile kidogo, viazi na nyama, kapikwa tayari hiyo pamoja. Na watu wapika mpaka leo, watu wapika mpaka leo. Kwa hivyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadla ya Aisha juu ya wanawake wote ni kama fadla ya tharidi juu ya vyakula vyote. Kwa hivyo wanawake bora, Fatima radhiallahu anha ni mmoja wao. Na Fatima kama tutakavyoona, watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote watakufa wakati wake, atawazika yeye mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa alitoa kwenye mitihani, alizika watoto wake wote isipokuwa Fatima. Fatima alibakia, na ndio maana pia Fatima akainuliwa akapata daraja kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu naye alikuwa alitoka kwenye mtihani wa kustahimili maumivu wa kumwona babake kufa. Na hakukaa sana Fatima, miezi 6 tu baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa naye akafa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda safari, sunna yake akirejea mjini Madina, jambo la kwanza la kufanya akiingia msikitini akiswali raka mbili, kisha akitoka nyumba ya kwanza akienda kwa binti yake Fatima, akienda kwa binti yake Fatima. Na Fatima alikuwa akitembea kama katika hadithi ya Aisha, akitembea utasema ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwendo wake vile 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 vile. Na alikuwa akija kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinuka akimbusu mtoto wake. Tayeb. Kwa hivyo hii ni kidogo, lakini tutamzungumza kwa urefu muhadhara mzima Fatima radhiallahu anha. Kwa hivyo hapa kazaliwa Fatima. Hii miaka hii kukaanza kutokea mambo fulani katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye binafsi. Sasa katika mambo hayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla akisikia sauti mambo fulani, ghafla akiona mwangaza kisha ikipotea. Vile vile alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitembea akisikia mawe, jiwe yani jabali likimpa salamu, akistajabu sana, akistajabu sana. Vile vile alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema mwenyewe kwenye Sahih Muslim, hadithi kwenye Sahih Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mengi sasa wako Madina, asema inni la a'rifu hajaran bi Makka, nalijua jiwe mimi moja ambalo liko Makka, lilikuwa likinisalimia kabla sijapaa utume, hivi leo nalijua. Taib, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya mwenyewe. Vile vile katika mambo alikuwa akitokea, ilitoa kwenye roho yake kupenda al-khalwa. Al-khalwa ni mtu kujitenga yeye na nafsi yake, akaye afikirie maumbile ya Allah, akaye afikirie akhera. Alikuwa imetiwa katika roho yake haya miaka haya miwili mitatu kabla utume. Alikuwa akitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kwenye pango la Hira, gharu Hira, kwenye Jabal Nur, Jabal Nur maarufu. Alikuwa akienda kule akikaa masiku, mke wake Khadija radhiallahu anha akimtengezea chakula, saa ingine akienda naye akikaa naye kidogo, kisha Khadija akirejea kwa watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa kule akitafakari, Mungu mmoja, hawa watu wangu mbona wamepotea hivi? Alikuwa akikaa kwenye pango, akikaa masiku, kisha akirejea tena kwa familia yake, akikaa, kisha akichukua chakula akirejea tena. Tumefahamikiana. Ikaendelea hivyo mpaka alipofika miaka 39 na miezi 6, yani miezi 6 kabla ya kuingia miaka 40, akawa kila kiona ndoto wakati wa kulala, kila kiona ndoto akiamka, basi yale aliyoona kwenye ndoto yakitokea vile vile kwenye maisha yake. Kila akiona ndoto yanatokea vile vile. Miezi 6 akienda hivyo, miezi 6, sawa, mpaka ukafika wakati siku moja katika mwezi wa Ramadhan, ashaingia miaka 40 sasa, ni mwanamume kamili, mwanamume kamili. Na kisheria unasema kuwa ulama wanachuoni wa Kiislamu na kwa mwanamume anakamilika kuwa mwanamume, binadamu yote anakamilika umri wa miaka 40. Sasa ushapevuka kama Kiswahili cha kwetu, umekuwa akili timamu. Ndio kuona mitume wote walipewa utume miaka 40, ila wale kama Isa ibn Maryam ambaye alikuwa ametajwa kuwa ni mtume kuanzia azaliwe. Siku hiyo katika mwezi wa Ramadhani vile vile alitengezewa chakula chake, akatoka kwenda kwenye pango la Hira, kwenye Jabal Nur, akikaa kule akitafakari. Sasa lazima hapa kidogo tutulie, wewe mwenyewe ujifikirie, wewe uenda mahali ambapo ushapazoea miaka, waenda ukiregea miaka. Siku hiyo akienda pia akikaa siku hiyo, kukatokea kiumbe, kukatokea kiumbe. Ni mahali ambapo hakwendi mtu. Jabal Nur kama ushaliona watu wengine huenda wakalipanda leo pia. Pango ile wenyewe pango, watu wawili kuingia kwa shida. Usiku nishazoea kukaa mahali hapa, hakuna anayekuja. Mara siku hiyo kunitokea kiumbe, hata hujui binadamu si binadamu, si shetani si jini, hujui nani. Akitokea yule kiumbe akamsongelea, akamshika Muhammad ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akambana, akamshika, akambana kwa nguvu mpaka akausikia maumivu. Akamwambia iqra, soma. Kashikwa na hofu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikwa na hofu sana, huyu ni nani? Sema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Akamshika tena kwa nguvu, akambana kwa nguvu sana mpaka akasikia maumivu. Akamwambia iqra, soma. Asema ma ana biqari, mimi sijui kusoma, mimi sijui kusoma. Akamshika mara ya tatu, akambana tena, iqra, soma, mimi sijui kusoma. Ndio pale akamwambia iqra, ikashukishwa aya za kwanza za Qur'an kuanzia utume. Ndio hapa mwanzo wa suratul Alaq, akaambiwa iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba kila kitu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba kila kitu. Khalaqa al-insana min alaq, yeye ndo aliyeumba binadamu kutokana na pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na utambue kwa Mungu wako ndiye mwenye ukarimu utukufu. Alladhi allama bilqalam, yeye ndiye ambaye amefundisha binadamu kuandika kwa kalamu. Ni neema kubwa hiyo. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha binadamu yale ambayo alikuwa hayajui. Ni kama ambaye yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam pia leo maisha yako yashabadilika, ulikuwa huyajui haya, leo ndo wasomeshwa. Kumwambia vile na hii ni hadithi maarufu, hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Kile kiumbe kikapotea. Wewe jifikiri wewe mwenyewe ungekuwaje hapo? Kikapotea. Kupotea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka mbio, ashikwa na fadhaa, yuogopa kuntokea nini leo. Moyo wake wapiga. Farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fuadahu, moyo wake unapigwa, umeshikwa na hofu, mpaka kaingia nyumbani. Khadija akamwona ameingia hali si hali, Akamwambia zamiluni zamiluni, nifinike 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 nifinike. Akamfinika Khadija, akamtuliza mpaka ile hofu kidogo akaondoka, akaweza kuzungumza. Alikuwa hata kuzungumza hawezi. Akamwambia Khadija, inni khashitu ala nafsi, mimi najiogopea nafsi yangu, yani kama ambaye mimi naona nafa, kuna mtu leo anivamia nafa, ama kuwa najiogopea jambo baya sana limenitokea. Hapa ndio ikathubutu. Baada ya kuthubutu na kuthubutu tena, lakini hapa ndio maqam ambapo huyu Khadija alipata daraja ambayo mwanamke yote mwingine hawezi kupata. Badala yeye na yeye pia kupanic, kama kusema na yeye kuingia kwenye hofu pia, sijui fanya nini, akaambia la, akienda akamtuliza. Nataka ujue hapa umri huu Khadija na umri gani? Miaka 55. Akamwambia kalla wallah. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema mimi najiogopea nafsi yangu, akaambia kalla wallahi, kalla, haiwezekani, hasha wa kalla. Wewe si mtu ambaye usijiogopee. Sikiza maneno, akaambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abadan, wewe ni mtu ambaye Allah hawezi kumtia kwenye khizia, Allah hawezi kumtia kwenye mambo kama hayo, Allah hawezi kukudhalilisha mtu kama wewe. Innaka latasilu rahim, wewe ni mtu mwenye sifa wajulikana siku zote, unaangalia kizazi chako, wajulia watu wako, unaunganisha kizazi. Watahmilu lkal, na wewe ni mtu ambaye unajulikana wafanya nini? Watoa, ukaangalia mayatima, ukaangalia maskini. Watuksibu lmadum, bali wewe ukitoa wajulikana Maka nzima sifa yako, wewe hutoi tu, watoa vile ambavyo ni maadum, vitu ambavyo ni nini? Vitu vya thamani. Hutoi tu wewe shilingi 5, hutoi tu wewe ukampa mtu kitu ambacho, wewe watoa vitu vya thamani. Watuqri'u dhaif, wajulikana wewe kwa ukarimu wako kuangalia wageni. Watuinu ala nawaibil haq, na kila mwenye shida wajulikana kwa wewe ndo utakayemsaidia. Siku zote uko na watu, mazishi ni nini ni nini, uko na watu. Angalia mwanamke alivyopewa akili huyo. Alikuwa hajajua Uislamu, lakini ajua kwa mtu mwenye kufanya khairi kama hizi Allah hawezi kumjaza kwa ubaya. Akaambia kalla wallah, usitie wasiwasi wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuliza Khadija. Baada ya kutulia, baada ya kumpa maneno haya mazito, akaambia sasa twende. Angalia hikma mwanamke huyo. Twende sasa kwa nani? Kwa Waraka ibn Naufal ambaye tumemtaja mara mbili tatu sasa. Ni nani? Ni bin ammi wa Khadija, kazani yake. Na Waraka alikuwa hapa sasa ni umri mkubwa sana, alikuwa umri mkubwa sana, mtu mzima. Na kama tulivyomtaja jana, Waraka ni katika wale ambao Allah aliwaongoza wakawa katika dini ya sawa, hakuabudu sanamu, na alikuwa ni mtu amesoma Taurata na Injil. Khadija akamtukua, sasa mimi najua mtu ambaye ataweza kujibu haya maswali, wewe umeona nini? Akaenda mpaka kwa Waraka ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab ibn ammi Khadija. Akifika pale akaambia Waraka, isma, hebu msikize huyu mtoto ammi yako ama mtoto wa ndugu yako. Yani ni neno la kutumiwa kiheshima. Mtu mzima yoyote unamuita ammi, mtu mzima yoyote. Hiyo ni sunna katika Uislamu kama tutakavyoona tukisoma sira. Muislamu yoyote mdogo amuite yule mkubwa wake ammi, na wale wakubwa watasema kumuita huyu mdogo, hata kama uhusiane naye atasema huyu mtoto wa ndugu yangu. Sawa. Kwa hivyo Khadija akamwambia, hebu msikize huyu mtoto wa ndugu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza, nilikuwa nimekaa kwenye pango kama kawaida, Gharu Hira, kukatokea kiumbe hichi, akamsifu sifa yake, yuko vipi, akanishika kanibana mara tatu, kisha anaambia iqra, soma. Mimi sijui kusoma.
Kisha akanambia haya maneno fulani, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka hizi aya tano za suratu Iqra, suratu Alaq, aya tano za kwanza. Kusikia vile Waraka ibn Nawfal akajibu akasema, hadha an-namusu alladhi nazala ala Musa, huyu ndiye yule malaika ambaye alikuwa akija kwa Musa na mitume wote, Jibril yani. Sikiza maneno yake, kisha akasema nini Waraka? Asema ya laitani jad'an, ya laitani fihi jad'an, ya lait, natamani ningelikuwa bado mimi ni nani? Barobaro, shabun, kijana mwenye nguvu. Laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuk, laita, natamani ningelikuwa bado mimi nitakuwa hai siku watu wako watakapokutoa kukufukuza wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akastajabu sana, Khadija akastajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awa mukhrijiyahum, hawa watantoa mimi Maka, mimi ambayo wote wanipenda, waniita as-sadiq, mkweli, al-amin, amana zao waniatia mimi, kila mmoja nipenda nisifu, hakuna kama mimi Maka, watakuja nitoa mji. Akajibu Waraka akasema, naam, lam yati rajulun qat bimithli ma ji'ta bihi illa udhiya au udhiya, hakuna binadamu yoyote, mwanamume yoyote ambaye amepewa risala kama uliopewa wewe isipokuwa ataoneshwa uadui na watu wake. Wa in yudrikni yaumuk, na kama mimi nitakuwa hai kuishuhudia hiyo siku yako, yani kuwa wewe kwa sasa ni mtume walingania kwa wazi, ansuruka nasran muazzara, mimi nitakunusuru wewe, hakuna nusra kama hiyo, nitakunusuru nusra hakuna kama hiyo. Lakini Waraka hakukaa sana, akafariki. Na kama tulivyomtaja jana, baadaye Khadija alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waraka yuko wapi? Kama Waraka ninamuona yuko peponi, kwa sababu amevaa nguo nyeupe. Sawa. Kwa hivyo hivi na hapa ndiyo Muhammad ibn Abdullah akageuka akawa Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndio kuanza kwa utume, ndugu zangu na wazee wangu. Hapa ndio utume ulikuja na Uislamu ukaletewa katika umma huu. Sasa wakatoka wakarejea nyumbani. Khadija radhiallahu anha, dauruha, mahala pake, roli yake, hakusahau, ndio ilikuwa mwenye kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumthibitisha moyo wake, mwenye kumpa nguvu, na yeye ndo akawa wa kwanza kumwamini. Ndio maana Uislamu umemkarimu mwanamke, akawa Khadija ndio Muislamu wa kwanza. Allahu akbar! Ndio maana ujue fadhila ya Khadija. Muislamu wa kwanza ni Khadija radhiallahu anha kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahih, aliniamini bila shaka, aliniamini bila shaka. Wakarejea nyumbani. Kwa hivyo wahi ndipo siku hii ulianza, na hapa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipawa utume, alipawa utume. Kisha huu wahi ukakatika kwa siku kama 3, 4, 5, wiki hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akaanza kufahamu. Kwa hivyo zile ndoto alikuwa nikiziona na vile Allah alikuwa akinihifadhi nisiingie kwenye mambo machafu, na vile Allah alikuwa akinikirimu, nilikuwa mimi natayarishwa kwa jambo hili. Akafahamu sasa, akarejea, ikawa yuenda vile vile kwenye nini, pango la Hira lile. Kaenda siku ya kwanza, siku ya pili, lakini hakutokea kitu, hakutokea kitu. Na hii inaitwa nini? Fatratul wahi, yani wakati wa wahi kukatika kidogo. Wala si hapa, hii fatratul wahi itatokea tena baadaye, ndio itashukishwa suratul Duha kama takavyosema, lakini hapa ilikatika kidogo tu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi vile vile kwenye Sahih Muslim, siku hiyo nikakaa kwenye pango lile, hakutokea kitu, ikawa nashuka.
Niliposhuka kwenye jabali lile, nishaingia kwenye bonde hili naelekea nyumbani, akatokea tena kile kiumbe, kikatokea tena kile kiumbe nilichokiona siku ile ya kwanza. Na siku hii Jibril sasa akatokea katika umbo lake aliloumbwa nalo. Jibril alayhi salam. Jibril jamani, katika viumbe vikubwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa Jibril katika umbo lake halisi mara mbili tu. Hii ni katika ya kwanza. Asema nilimuona alitokea tena kwenye usiku, amekaa kwenye kiti ambacho yeye ukubwa wake aliziba mbingu nzima, huoni kitu isipokuwa ni yeye tu. Jibril kama kwenye hadithi sahih ana mbawa 600, mbawa 600. Basi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikashikwa na hofu kumuona vile ukubwa wake tu, mpaka nikaanguka kupiga magoti, mpaka nikaanguka kupiga magoti. Sawa, nikaanguka kupiga magoti, nikainuka. Allahu a'lam, aliambiwa maneno, aliambiwa kwa wewe ni mtume sasa. Asema nikarejea nyumbani na hofu, karejea nyumbani na hofu vile vile. Kaingia nyumbani kaambia Khadija tena, zammiluni zammiluni, nifinikeni nifinikeni. Hapa akaambia Khadija, nileteni maji baridi unimiminie. Baada ya kutulia, Jibril sasa akaja akaletwa wahi nyumbani sasa, akaambiwa ya ayyuhal mudaththir, Suratul Mudaththir, ewe wewe uliojifinika finika. Mudaththir ni alijifinika. Qum, simama, inuka, faandhir, waonye watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Huu ndo Uislamu, hii ndo da'wa sasa. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe. Na hapa nguo zako amaanisha nini? Nguo zako unazovaa uzisafishe katika ibada, ama nguo yako yani moyo wako usafishe. Warujza fahjur, warujza na masanamu kaa mbali nayo, uwaonye watu. Kwa hivyo risala yako ni wewe kuinuka kuwaonya watu. Risala yako umtukuze Mola wako, tauhid, kumwabudu yeye peke yake, na ukae mbali na masanamu. Huu ndio mwito mtukufu, hii ndio risala ya ukarimu. Hapa ndipo alipopewa jukumu hili, jukumu ambalo la kuita ulimwengu mzima sallallahu alayhi wasallam, na hakuna binadamu aliyepewa jukumu kama hilo, kwa sababu mitume wote wengine walikuwa wakipewa jukumu la watu wao. Yeye sallallahu alaihi wasallam akapewa jukumu la kulingania dunia nzima. Jukumu zito, kazi kubwa, jabbar. Sawa. Kwa hivyo hivi ndivyo kulivyoanza wahi na utume kumjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa akatambua kuwa mimi ni mtume, akaambiwa wewe si binadamu wa kawaida tena, ni binadamu ngozi na damu ndio, lakini wewe ni mtu Allah amekuchagua kuwa wewe ndo mjumbe wa Allah, utaletewa risala na wewe uifikishe. Wakaamini watu wake wa nyumbani mwanzo, na hilo walioamini mwanzo. Na hapa baada sasa utume kuja kulitokea nini? Hayo tutaendelea kesho insha Allah, in kana fil umri baqiya, kama bado tuko hai, kama bado tuko hai. Leo tumepata habari ndugu yetu mmoja maarufu amefariki maskini. Nilishangaa sana, subhanallah. Alikuwa jana sisi kwetu magharibi, ndugu yetu maarufu Muhammad Bawazir. Muhammad Bawazir, tumuombeeni Mungu Allah amrehemu, ndugu yetu ambaye hatukumjua isipokuwa katika sunna. Mimi mwenyewe mara ya kwanza kumwona ni msikitini, ni msikitini kumjua katika khair. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu yeye na wote waliopita kwenye njia ya haki. Tayib, mengine jamaa tutaendelea kesho insha Allah.
Kama kuna maswali tutauliza kidogo, tujibu haraka haraka. Ndugu zetu aitwaje huyu Aqiq Chaudhry. Will you also talk in English? No, English is later on. English is 7 p.m. Huu ni wakati wa watu wangu. Watu wangu ni aula. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu dadangu aniuliza hapa. Je, Masjid Quba kuitwa masjid wa kwanza? La, Masjid Quba ni msikiti wa kwanza katika Uislamu baada ya kupaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika umma huu. Hili Kaaba sisi kisa cha kujengwa ilikuwa hakuja kuja Uislamu bado, sawa. Lakini katika umma huu msikiti wa kwanza kujengwa ni Masjid Quba bila shaka, ingawa tutaona kulikuwa na msikiti mwingine ulijengwa vile vile kabla ya Quba, karibu na Quba, lakini wengine wanasema huu ulikuwa si msikiti tu, ni kama mahali watu wakiswali, lakini msikiti wa kwanza ujul maarufu ni Masjid Quba. Huu mwingine auliza, which language is speaking? Swahili language. So it's 1,000 times better than English. Ndugu yangu Abu Tafawa uliza swali Sheikh, katika sira alipotoka kwa pango Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril alijitokeza tena kwa kiumbile chake kamili na akamwambia, mimi ni Jibril na wewe ni Muhammad. Siku ile ya kwanza la, hilo halikutokea. Siku ile ya kwanza halikutokea. Siku hii ya pili, hii mara ya pili tuliotaja, ndio labda hiyo, ndio labda hiyo yawezekana, ingawa mimi sijaona riwaya hiyo, lakini yawezekana, kwa sababu huo ndo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutambua kwa yeye ni mtume. Sasa alipokuja Jibril kumwekea seal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo, Jibril alikuwa in what form? Ama Rasulullah kumuona? Alimuona, lakini kama tulivyoeleza ile khatamun nubuwa, alama ya kwa yeye ni mtume. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, niliona viumbe vapaa, yani varuka, vilitoka kwenye mbingu vikaja. Aliviona ni kuwa ni kama ndege ama ni kama binadamu. Yaonekana ilikuwa ni kama binadamu, kwa sababu wale ndugu zake Muhammad, ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wadogo walikimbia nyumbani kwa sababu Muhammad anauliwa, kwa sababu waliona binadamu, waliona binadamu. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi sahih kwa Jibril, nilimuona mara mbili tu katika umbo lake, katika umbo lake mara mbili tu, na hii ni baada yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, huu ni Muhammad Wazir wa Kenya? La, huu ni mtu wa Kenya. Muhammad Wazir ni mtu wa Kenya, lakini haishi Kenya. Alikuwa akiishi hapa Canada, kisha alikwenda Amerika nafikiri ama London. Ni mtu makamu, yani si kijana kama sisi. Nauliza hii kwenda Jabal Hira na kuwaza kuhusu Mungu ni mmoja. Je, hii ni sawa na kusema alikuwa akimeditate? Na je, alikuwa akisoma au kuomba kitu chochote? Kizungu ndio alikuwa akimeditate, ilikuwa ni meditation, alikuwa akikaa akitafakari. Je, alikuwa akisoma kitu chochote ama alikuwa akifanya ibada yoyote? Ni jambo ulama wameulizana, ni jambo ambalo limeandikiwa vitabu, ni masala ambayo iko, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar asema ile raha ambayo sisi twaridhika nao ni kuwa alikuwa katika millatu Ibrahim kama tunavyojua, alikuwa akikaa akitafakari katika maumbile ya Mungu. Je, kulikuwa na ibada yoyote? Hatujui, hatujui. Je, sasa leo tuulize swala lingine. Je, leo takuwa ni sunna kwa mimi Muislamu nikienda Makka lazima nipande Jabal Hira, Jabal Nur, niende katika pango lile nikae kama alivyokaa Mtume? La, si sunna hiyo. Na utaona sengine wengine wajitesa, watu wazima bwana wajitesa, aambiwa maskini kwa lazima upande na wewe, ama kuna fadla kupa. Hakuna fadla yoyote wala hakuna thawabu yoyote, wala haikutajwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurejea Makka alipanda kwenye pango hilo hata siku moja. Sawa, utaona watu wampanda kule, Watu wameandika majina yao. Si jambo la umuhimu wala si jambo la, na mtu akiitakidi kuwa ni ibada basi ameingia katika uzushi. Kuna mafunzo fulani katika kisa hichi, lakini naona wakati wetu umekwisha. Sawa. Je, sisi kumeditate na kuomba ni sawa? La. Huu ulikuwa ni wakati hajapawa utume, hajakuwa Muislamu, waweza kusema hivyo, kwa sababu Allah asema wazi kwenye Qur'an, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na hivyo basi sisi tumekuletea wewe ruh kutoka amri yetu, kwa sababu Qur'an ni ruh, inakuletea nini? Maisha ya nini? Ya moyo wako. Allah asema baada hapo, ma kunta tadri mal iman wala alkitab, wewe mwenyewe Muhammad ulikuwa hujui imani ni nini, Qur'an ni nini, lakini Allah kaijalia ni nur, amuongoza anaitaka. Kwa hivyo kulikuwa hakuna ibada. Ilipokuja ibada hakukaa hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda tena kwenye pango kama alivyosema. Kwa hivyo baada utume kuja, sisi tuabudu kama alivyoabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini labda vile vile shamaliza kujibu swala lako, kuongezea, je, kukaa khalwa kama alivyokuwa kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukaa kivyako peke yako wewe na nafsi yako, kutafakari ni ibada? Hiyo ni ibada, hiyo ni ibada. Na Muislamu muwafaq aliafikiwa kwa khairi, siku zote ibada hiyo haiwachi. Uwe na wakati ni wewe na nafsi yako, ukae utafakari maumbile ya Allah, ukae utafakari nafsi yangu hii nimejitangulizia nini, ukae utafakari dhambi ulizofanya, ulie, utubie, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu saba ambao watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah siku hakuna kivuli, siku ya Kiyama. Mmoja wao ni nani? Wa rajulun khala, mtu ambaye alikaa kivyake peke yake akakumbuka makosa aliyofanya akatokwa na matozi, basi mtu huyo atakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah siku hakuna kivuli kama isipokuwa kivuli hicho. Na alikuwa sahaba Abu Darda, aeleza mke wake Ummu Darda, asema ibada kubwa alikuwa akiipenda sahaba Abu Darda ni khalwa, kukaa kivyake kutafakari. Sawa, ukae ufanye dhikr, ukae ufanye dua, uombe dua, na ndio itikafu hiyo. Tuko katika Ramadhan, labda tuinasibishe, ndio itikafu. Madhumuni ya itikafu ni nini? Ni wewe na nafsi yako kuabudu, wewe na nafsi yako kuabudu. Ama kukaa kufanya meditation ya yoga ama wanaofanya hao mabuddhist, hiyo si ibada, bali sasa unaweza kuingia kwenye madhambi ama ushirikina. Sawa. Tayib, kuna maswala yote mengine ama tumalize? Tayib, tamaliza hapa, lakini kabla sijamaliza, sote tuwe ni duatun ila Allah kwa uchache, kila mmoja atie juhudi. Hizi darsa bofa hapo watumie wengine ambao watakaofaidika. Kama ufaidika, waeleze watu wako, wasiri wako, wandani wako, rafiki zako, familia zako, sikiza darsa hii na wewe ufaidike kidogo. Aliyezungumza afaidike, thawabu ziongezeke, na wewe upate ajira kutuma, thawabu ziongezeke insha Allah. Mengine takuwa ni kesho. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.